Wema kaka.
Mambo anasemaje?
Nashukuru.
Mnasemaje baada ya kuiona Simba yenu ikibuka na ushindi wa mabao 4-0 hii leo dhidi ya Fountain Gate?
Kwa asilimia kubwa ndio mategemeo yetu, kwa sababu tuliingia hapa kwa kutegemea matokeo ya ushindi. Na bahati nzuri tumepata matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Na ndio mwendelezo. Huu ndio mwendelezo wetu wa mwaka huu. Kila mechi tunahitaji pointi 3 na magoli kadhaa, aidha mawili mpaka matatu na kuendelea.
Kwenye mechi ya leo ni mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi? Umeona amecheza vizuri zaidi?
Mukwala.
Steven Mukwala.
Nda.
Kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu ni timu mzima, kwa sababu wamecheza kitimu, tumepata mafanikio makubwa, tumepata goli 4, si haba. Kwa sababu Mukwala amefunga moja na mwingine kafunga moja na mwingine kafunga moja. Kwa hiyo hulo ni ushirikiano wa timu. Kwa sababu ukianza kumchambua mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji ana uwezo binafsi. Lakini mimi binafsi yangu au mtazamo wangu kwamba leo angalau tumeonyesha kwamba impact, kwamba timu sasa inakuja vizuri, timu sasa inakuwa na muunganiko, timu sasa wanajuana angalau kwa asilimia 25 mpaka 40.
Asilimia ngapi?
Asilimia 25 mpaka 40. Kwa sababu ni mechi ya pili hii. Bado mechi nyingi sana. Kwa hiyo huwezi kusema na asilimia 50 70, hapana. Bado tunaanzia na asilimia chini. Ukiangalia kikosi chetu, wageni wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa hiyo inatakiwa tukubaliane na matokeo ambayo tunayapata. Mpaka kupata goli 4 kwenye mechi kama hii, nasema vijana wetu wako vizuri. Bado kuna mategemeo makubwa mbele ya safari. Wakishakaa baada ya mechi 10, baada ya miezi miwili mitatu, timu itakaa vizuri.
Bwana, tuseme kwamba ile Simba ambayo mlikuwa mnaililia sasa msimu uliopita mmeipata.
Kaka, kwanza mimi naomba Mukwala nisamee. Napiga magoti Mukwala.
Sema tayari.
Yani nilikuwa simuelewi. Leo hii Mukwala amefanya jambo ambayo amenisababishia kwamba nimuelewe.
Ulikuwa unasema sio mchezaji mzuri.
Mukwala nilikuwa simuelewi, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha kiwango chake kunikubalisha mimi mshabiki. Mukwala leo my love, au niseme respect kwangu Mukwala, nampenda sana. Kuanzia leo Mukwala mimi naongea kwenye hili kapo ameongeza kitu. Kwenye hili kapo la magoli ameongeza kitu fulani ambaye mchezaji ambaye kama mimi simuelewi, ila Mwenyezi Mungu leo amesema mashabiki tulieni, nipeni subira, vuteni subira, nivumilieni. Leo ameonyesha kitu. Respect Mukwala, popote ulipo kakaangu, mdogo wangu, kama umenizidi umri, we mdogo wangu, kakaangu Mukwala, nisamee kwa yote, ila mimi kwa upande kwa nyuma, huko nyuma mimi kwa sikuelewi, ila leo umeniaminisha Mukwala.
Sawa. Bwana, tuangazie sasa, mnaongoza ligi mkiwa na pointi 6 na mabao 7 ya kufunga. Simba unaiona wapi msimu huu?
Simba naiona katika mazingira ya ubingwa. Naiona katika mazingira ya ubingwa.
Mechi mbili.
Kuna nimekuambia hapo tunaongoza ligi leo ni mwezi wa 8. Tunaongoza mpaka mwezi wa 6 tunaongoza ligi mwakani 2025. Sasa wewe jiongeze hapo, itakuwa tutakuwa watu wangapi sasa? Mwaka 2025 mwezi wa 6 tutakuwa watu wangapi katika ligi? Tutakuwa tunaongoza ligi. Jiongeze.
Mna imani na kocha wenu na viongozi wenu?
Mimi kocha simzungumziagi sana, mimi naweza kuzungumzia wachezaji. Mara nyingi kocha simzungumziagi sana kwa sababu kocha mara nyingi anaangalia kikosi alichokuwa nacho. Mimi nazungumzia wachezaji niliokuwa nao. Wachezaji niliokuwa nao ni wachezaji wa ubingwa. Ni vijana wenye ari. Kwa sisi wasio tuna digidigi. Mwaka huu tuna ubingwa kabisa.
Shukrani sana wazee wangu.
Haina shida kiongozi. Pamoja. Haya.